Wangu moyo na uruvumilia dharau na masimango mimi wangu moyo la uruvumilia dharau na manyanyaso gigi. Asa hivi sani mapenzi yakitajwa jina watu wana yeah. Mchumba mbono tokei mamilona shachoka kucholeshana niambieni. Mchumba mbono tokei mama we achoka kucholeshana niambie we. Mchumba mbono tokei na kusubiri jo basi nipo hapa toka mfajiri gesti sharipa ni mambo yako shwari vara kama mtu fanya uwaiwe kama kijora kwa masara sharipana panda tabajaji riwai kufikana haipendezi.
Yes, karibu tena mpenzi na mfuatiliaji wa Bongo Touch. Mbele yako unayemtizama ni jamaa fulani hivi ambaye amekuja kwa kasi sana, anaitwa Hassani Mapenzi. Utaniuliza ni kwa nini nimemfahamu? Nimemfahamu kwa sababu mitandao ya kijamii haidanganyi. Ni jamaa ambaye ametokea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram, na watoto wa kike watakuwa na status zake nyingi sana kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akiimba, sauti yake nzuri na vitu kama hivyo, akapela ambazo anapiga zimekuwa dope sana. So niko naye hapa kupiga naye story nyingi kwa sababu kitu ambacho pia kimefanya watu wengi wakamtafuta ni kutokana na ile comment ambayo Diamond Platnumz aliweza kuiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. So ni moja kati ya kitu kikubwa sana. Niko naye hapa. Nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. My name is JS. Eh bana, Hassani Mapenzi, mambo vipi?
Bwana safi tu.
Sawa. Mnyonge sana lakini.
Hamna, mimi ndo nilivyo kawaida tu.
Sawa. Mr. Twende mbali sana. Nataka tuanzie kwenye hizi akapela ambazo umekuwa ukipiga. Unajua watu wametokea kukufahamu hapo kwa uharaka zaidi. Kitu ambacho umekifanya ni kitu ambacho uliplani au ulifanya tu for leisure?
Hamna, nilifanya tu kawaida kwa sababu hata siku yenyewe nilipiga hiyo clip nakumbuka ilikuwa siku ya birthday yangu. Nilienda dukani kwa mdogo wangu mmoja hivi anaitwa Marcelo. Kwa anashindaga sana hapo. Yeah, kwa nimeenda kwa ajili ya mambo ya mdogo wangu leo birthday, sasa tunafanyaje? Unajua zile kupanga mambo yetu. Lakini ikafika pale na natembeaga na kiflash changu fulani hivi. Naambia, ngoja nipite. Wana kuna kijimbo mbona kama kinapita kwenye beat hii. Hebu imba bro. Wakati naimba imba tunafurahi mwisho bwana mtu achana mambo hayo tuendelee na mambo yetu ambayo ameleta hapa. Oh, bwana hapo anashangaa kesho akaweka status yeye. Anipigia simu bwana pesa kuna watu wanakitaka hichi bwana kamtumia huyu kamtumia huyu maana ndio hivyo. Lakini sio kitu ambacho nilipanga, ilikuwa kama for fun tu. Kujifurahisha mwenyewe na yule nilokuwa naye pale mdogo wangu.
Sawa. Comment ya Diamond Platnumz imekufanya umekuwa popular sana. Nimepita kwenye ukurasa wake wa Instagram nimekuta followers wanamiminika. Kwanza ni kitu ambacho unajivunia kwa sasa?
Faraja kubwa sana. Faraja kubwa sana, ni kitu ambacho sikuwahi kufikiria. Ya, sikuwahi kufikiria kabisa. Kwa hiyo ni kitu cha faraja sana. Na fly, unajua na fly yani na nitaendelea kufly kwa sababu da wana kumbe yani na fly sana mkubwa ya.
Nataka nifahamu kidogo. Unajua kuna watu wanakuwa na dream wakati wanafanya vitu fulani kwamba siku moja natamani nikutane na mtu fulani. Unajua zile hata mtu anayecheza michezo ya kubahatisha sometimes unakuwa anacheza ana expectation kubwa lakini hapati. Kuna mwingine tu anacheza afu anapata kikubwa zaidi. Wewe kuna kitu chochote ambacho ulikuwa unawaza labda siku moja kuweza kuongelewa na msanii mkubwa na vitu kama hivi ambavyo vimetokea?
Mimi nilikuwa nafikiria tu kwamba siku moja mimi nitakuwa na nyimbo zangu kwa hichi ninachokifanya kuimba imba hivi, na mimi siku nitakaa nitatunga nyimbo yangu, lakini kwa si kwa sasa. Lakini nilikuwa nafikiria tu na mimi nitakuwa na nyimbo zangu, unajua zile. Kwa mimi nilikuwa naimba tu, napendaga kuimba imba tu kopi kopi hivi ya hivyo.
Sawa. Watu wanatumia muda mrefu sana, watu wanapambana sana kuweza kutoboa, labda kufahamika pia. Umefahamika kwa muda mchache sana kwa saizi kwa sababu mitandao ya kijamii mara nyingi inawapeleka watu mjini. Haujatumia kiki yoyote, unajua zile ni kitu ambacho labda kilikuwa kwenye plani ya maisha yako tofauti na kuandika nyimbo na vitu kama hivyo, kufika mjini yani, kwa sababu saizi tayari ushakuwa popular, watu wanakufuatilia. Ni kitu ambacho kilikuwa kwenye plani zako kwamba natamani na mimi siku moja niwe Hassani fulani hivi ambaye nazungumziwa sana tofauti na mishe zingine ambazo unafanya.
Yeah, kwa nilichokuwa nakifanya kwa kuimba imba vile, nilikuwa najipa matumaini da ipo siku na mimi kwa nini nikitunga nyimbo yangu na mimi naweza ikaenda, unajua zile. Ya, kwa hiyo hivyo vitu nilikuwa ninavyo na bado ninavyo, kwa sababu naona kama kuna kitu hivi mbele kinaweza ona da na mimi hata nikiwa na nyimbo yangu naweza pia nikafika mbali, hata kama sio pakubwa, lakini nitafika na mimi katika sehemu fulani hivi, da jamaa naye msanii anaimba.
Yeah.
Bana, Hasani mpole sana kwa sijui warembo, sijajua size DM vipi lakini.
Ama hata hiyo account yenyewe anaisha mdogo wangu huwa ananiambiaga tu brother, ja kuna watu wameingia hivi DM, naambia basi poa. Alikuwa na maana tunamjibu, wengine wanajua yeye si mtundu sana wa mitandao, ni mdogo wangu ndo anafuatilia sana hivyo.
Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, anafanya vizuri, anaimba, anaandika na vitu kama hivyo. Kuweza kuandika kwamba hii ni talent, unajua zile umepata kitu gani yani kwenye akili yako, kitu gani kimekuja?
Kwanza kaniaminisha kwamba mimi naweza. Unajua Diamond ana watu wengi sana na ana vikolokolo vingi sana kwenye simu ambao watu wanaimba wanafanyaje, unajua. Kwa mpaka kaja kugusia kwenye kwangu ni bahati pia, nahisi ni Mungu tu mwenyewe hivyo yani.
Watu wanapita BSS kule wanaambiwa hawajui, labda fanya kazi nyingine, au wanashindwa kufanya muziki kutokana labda kukatishwa tamaa na vitu kama hivyo. Hii hapo imekupa go ahead gani kwamba sasa bana, kama msanii mkubwa ambaye anaongoza East Africa na duniani kwa sisi namzungumzia, kaweza kuona kwamba mimi na kipaji, inakupa nini wewe kwamba cha kuendelea kufanya?
I say nijitambue tu kwanza alafu nikaze. Kama kanionyesha njia pia Diamond kwamba talent, basi inabidi nijitambue kwamba mimi ni talent. Kwa kuna inabidi niwe kitalent kweli yani. Unajua haya masiala tena ya kuchukulia hize wakati kumbe ni maisha haya inabidi yaishi. Yeah.
So inamaanisha kwamba wakati labda way back unafanya fanya hizi za kuimba acapella na vitu kama hivyo, ulikuwa hujawa deep sana.
Hapana, mimi mishemishe zangu za mitumbani tu. Mishemishe zangu za mitumbani mtaa Masoko kwa Tandika. Tunapiga piga makelele kwenye mameza yetu ya mtumbani hapo. Yeah.
Sawa. Mimi nafurahi sana kwa sababu kila siku kunakuwa kuna vitu vipya vinatokea. Zuchu pia amecomment, na Zuchu ni msanii kutoka kwenye record label hiyo ya WCB, na ni msanii mpya ambaye amekuja mafanikio yake makubwa. Kwanza wengi nakutana sana na hizo title kwamba huenda msanii mpya kutoka ataingia WCB pale na vitu kama hivyo. Wewe hizi ukikutana nazo kwenye mitandao ya kijamii, how do you feel?
Kama vile ninavyokuambia Instagram yangu ni mdogo wangu ambaye anaendesha. Hata pia nilikuwa kwenye boda boda mitaa kwa Zizi narudi nyumbani Tandika. Mdogo wangu ananiambia brother, Zuchu kana nini hivi? Da, alivyoniambia vile nika kwenye boda boda ni bwana wow. Da bwana bless mdogo wangu, nipo njiani nakuja mtaani huko huko. Sababu sisi ni watu ambao kama tunaishi tunashinda sana nyumbani. Unajua ile kaambia da faraja, nikafurahi sana na familia yangu nzima kwa sababu kinachoendelea pia mdogo wangu huwa anamuonesha bi mkubwa, na mama angalia kaka hivi, unajua zile, kwao ni faraja yani hivyo.
Labda mafanikio haya yamekuja, tuongelee kwenye upande wa kwamba umri ulikuwa, yani umri bado, au kwamba umri ulikuwa umekuacha afu ukaona kama acha tu niendelee kufanya nifanye fanye tu.
Hamna, mimi bado kijana mdogo sana. Ila tu ni umbile tu. Kijana mdogo sana. Unajua ujue sio nikuelezee vipi bro, lakini mimi napenda nikuaminishe tu. Unajua zile umri bado mimi ni kijana mdogo sana na naweza. Kwa sababu muziki hauangalii umri na watu wazima bado wanaendelea na muziki. Yaani muziki hauangalii umri, ila ni wewe mwenyewe tu kazi zako. Watu wanakupokea kivyovyote. Wapo akina mzee Kinkiki, unajua ni watu wazima. Kwa hiyo ingekuwa tunaangalia age, wale nao wange cancel, wanasema da, sasa kwa sasa hivi kama sasa mpira mimi na staff tena kuimba, lakini mzee bado sauti ipo, watu wanaimba. Kwa hiyo muziki haunaga umri. Yeah.
Nyingi nimeona unapiga acapella na vitu kama hivyo, nyimbo za watu unazigeuza unazifanya kwenye muziki ni zuku, sijui ile, nafikiri itakuwa hivyo. Za kwako vipi? Kuna ngoma ambazo tayari labda ushaandika au kwa sasa baada ya kuona hiyo comment na kuona sasa kwamba da mimi kumbe naweza, tayari ushaanza kujipanga zaidi kuweza kufanya muziki wako wewe sasa tofauti na hizi acapella?
Nyimbo sina, ila kwa sasa hivi inabidi nitulize akili niangalie, kwa sababu pia sio mjanja sana wa kuandika, lakini zinawezekana vitu kama hivyo, unajua Ya, kwa sababu muziki wa sasa hivi unajua hutakiwi nguvu sana. Yeah.
By the way, nataka kufahamu, najua kwa Garabi ndo ameweza kuifanya hii kitu imekuwa kubwa sana. Labda mazungumzo vipi yameishia wapi na Mondi? Kwa sababu ile comment, unajua Mondi akicomment sehemu vitu vinakuwa popular sana. Labda mazungumzo, labda nakupa update gani kwa sasa kinachoendelea?
Mimi sina haraka, mimi namsikiliza yeye tu. Unajua namsikiliza yeye kwa sababu ni mtu ambaye tushakuwa kifamilia sasa. Ni mtu ambaye nahisi anaweza akanisaidia. Gara bibi kubwa. Kinitajia huyo mtu, da, unajua kwa si najisikia faraja sana. Ya, kwa hiyo mimi kila kitu namsikiliza yeye, bwana mdogo wangu tunaenda hapa, tunaenda hapa. Mimi sina ninachokijua. Unajua hata wewe pia Umenifahamu, tumekuja kuhojiana kwa ajili ya Gara B. Kwa hiyo mimi namwachia yeye tu, unajua, yeah.
So mimi nataka nikupe kitu kidogo ambacho ni changamoto kwa wasanii ambao wanakuja, lakini pia kwenye mikataba mingi ya wasanii, au sio? Tunamfahamu HARMONIZE alitokea pale WCB, na wewe saizi mtu ambaye amekutambulisha ni Gara B, au sio? Umeshawaza kuhusiana na masuala ya mikataba? Mbali na mikataba, ni blaza yako, kwa sababu wewe tayari ushakuwa ni pesa sasa, kwa sababu unaweza ukafanya kitu kingine kama ulivyotoka hivi, ukafanya ngoma ikawa hit song, ukaenda mjini zaidi, afu ukapiga pesa nyingi zaidi kutokana na kipaji ambacho uko nacho. Tulimwona HARMONIZE pale, masuala ya mikataba yalileta figisu figisu na vitu kama hivyo. Labda kwa upande wako wewe, unaenda sasa huko kwa sababu tayari umeshaanza, umeshakanyaga hiyo barabara ya kuingia kwenye rasmi kabisa kwenye muziki na vitu kama hivyo. Kitu hiki kwenye akili yako unakifikiria kuhusu mambo masuala ya mikataba, mara umesaini au hivi na hivi, hatimiliki na nini, yani vitu ambavyo vitakufanya wewe uwe huru, kwa sababu Gara B kiukweli, mbali na kwamba una kipaji, ila nafasi yake ni kubwa sana, au sio?
Kuhusu mkataba?
Wewe hicho kitu umekiwaza?
Mimi ndo maana kwa namsikiliza yeye, unajua yani namsikiliza yeye, bwana mdogo wangu kuna hiki, kuna hiki, unajua na Gara B ni mtu mkubwa. Mimi nimemjua juzi, lakini uangalia ile page yake, naona huyu ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo anaweza akanisaidia, na sio anaweza. Ni mtu ambaye mpaka sasa hivi kashanisaidia. Unajua je, kwa mimi namsikiliza yeye tu. Mimi sielewi chochote kuhusu mikataba, si hata kuona huo mkataba upoje. Unajua zile, yani katika maisha yangu sikuwahi kutia hata saini kwenye mkataba wowote, si wa kisanii wala si wa kikazi. Kwa hivyo yani, yeye ndo mtu ambaye wa kuniongoza mimi kama utakuwa na mikataba kama nini, mambo yote hata nyie pia akawaleta yeye, au sio? Kwa hivyo vitu vingine vyote ni yeye mwenyewe tu bro, yani ya, mdogo wangu iko hivi iko hivi. Yeah.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo? Nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna moja kati ya interview ambayo alifanyiwa, alikuwa anafanya Ommy Dimpoz, akawa anasema kwamba unakutana na kijana labda anakwambia blaza, mimi naimba na vitu kama hivyo, unajua zile, afu unamchukua unampangia labda apartment, unamnunulia gari na vitu kama hivyo. Yani yeye kwa sababu anakuwa hana yale mawazo kwamba anaweza kapata vile vitu kwa muda huo, umeelewa? Ukimpa kila kitu kama hiko, anakuwa anasema bana, mimi chochote fresh kama vile ambavyo wewe uko wewe. Lakini baadaye anapokuja kuanza kuhiti, anagundua labda kwenye 100% ana 5% tu, unajua zile ndio vitu pale ambapo vinaanzia. Ndio maana nikakuuliza hilo swali la mkataba. By the way, tuachane nalo kwa sasa. Unaendelea na masuala yako ya biashara ya mitumba?
Kama kawaida, biashara ipo, mziki upo. Ile ndo biashara yangu. Ile ndo biashara yangu naiheshimu sana. Yeah.
Na kwa Tanzania ambao tayari wameshakuona kutokana na hizo clip ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, nyimbo na nini na vitu kama hivyo, unawaaminisha nini sasa kazi ambazo labda mipango na vitu kama hivyo, kwa sababu tayari watu saizi wana matarajio makubwa sana ya kukuona wewe ukifanya kazi yako mwenyewe tofauti na hizo clip ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Nini neno la kuambia?